Sherehe ya ukweli, sherehe ya kilele cha wiki ya mwananchi, sherehe ambayo hata mtoto anaenjoy mwanzo mwisho, hakuna mambo ya kutishana tishana. Wewe umekuja na mtoto uwanjani, mara anakuja kushtuka, mara kutana na kibwengo. Hey, hii nini tena hii? Ho, zombi haujui? Iwe zombi, sikutaji. Hasa kwa nini walikuja na mazombi jana wale kina fulani fulani juzi? Watu wamekuja na mazombi. Kuna watoto wadogo mle. Mwisho wa siku watoto wanaanza kuwaza kwamba binadamu labda huwa anabadilika na kuwa zombi. Lakini sisi sherehe yetu ya leo ni furaha mwanzo mwisho kwa kila aina. Awe ni kijana, awe ni mtoto, awe ni mzee. Wote furaha, lengo na nia kwa ajili ya kusherekea sherehe yetu ya kilele cha wiki ya mwananchi. Kwa kweli sisi kama wananchi tumejiandaa, tuko thabiti na tuko tayari kwa kupata burudani ya siku ya kilele cha mwananchi. Sisi hao.
Baada ya kujifunza kwa watani zenu namna ya kuendesha tamasha.
Tangu lini, wapi, saa ngapi, kwa mkwapi kwapi, maji ya kijana tutapita wapi?
Tarehe 10.
Lini?
Tarehe 10.
Tarehe 10. Kwa hiyo sisi Yanga kwamba sisi yani sisi tuwaige wao.
Si mmewafuatilia?
Tumewafuatilia nini? Kipi walichofanya kipi? Sherehe bila makombe hiyo ni sherehe au ni maandalizi ya kutoa buibui, kufutafuta ukumbi kwa ajili ya sherehe? Wale walitangulizwa kwa ajili ya kuandaa ukumbi huu ambao ni uwanja wa Benjamin Mkapa Stadium. Watotoe zile vumbi, mabuibui kwa ajili ya sherehe sasa rasmi, ambayo sherehe ni sisi ndio tunaoifanya sisi kama Yanga. We pale ulichoona cha ziada ni kipi? Wametumia nguvu nyingi, yani walitamani hata waingie na ungo, ingekuwa serikali inaruhusu ile sayansi ya kujitegemea ile. Mara huu mtu kapana ungo, ingekuwa watu wanaruhusiwa kuingia na ungo, basi hapo ungewaona juzi. Wale hakuna sherehe isipokuwa walikuwa wanatumia nguvu nyingi yani kwamba tutafanyaje, tulishapanga iwepo kuwa na sherehe sijui ya Simba Day. Kwa hiyo walivyofanya hiyo Dunduka Day ndio vile wamerukaruka, wamemaliza sherehe. Wachezaji wenye viwango hatuwaoni sherehe wasanii wenyewe kulipwa hawalipwi, maskini Mbosso wa watu kafanya sherehe ile ili kukuza tu jina. Yani mimi ndo nakwambia ukweli, wale vibwengo wote uliowaona ameingia nao Mbosso, sijui Mbosso, usinipandishe sukari.
Kigelegele. Mbona wenyewe wanasema mmetumia nguvu kubwa nyie kujaza uwanja?
Wale vibwengo wote alioingia nao, tunaona vibwengo kimoja baada ya kingine kinalalamika, hatujalipwa. Si watu wanaambiwa jana hela tumempa msanii, msanii mwenyewe hajalipwa hela ya kutosha. Na ndio maana ukifuatilia kwenye tamasha lile wasanii wa kueleweka wangapi?
Ni kweli Kigelegele,
Zaidi ya Mbosso msanii wa kueleweka alikuwa nani?
ni kweli kuna baadhi ya mashabiki wa Yanga wamepewa jezi wavae tu bure kwenye tamasha hili.
Nani wale kuongopea?
Tumesikia vya chini chini.
Wapi nani? Nani?
Na mmetumia nguvu kubwa kuujaza uwanja.
Yaani mtu tumetumia nguvu kubwa wapi? Sisi Yanga yetu imeweka utaratibu. Sisi kama mainfluencer wa Young Africans tumekabidhiwa jukumu la kuwauzia wananchi tiketi. Uliona hapa kwa nyewe wenyewe mko mnakuja mnatuhoji, tuligawana sehemu tofauti tofauti. Watu na miamvuli, mwamvuli ulikuwa, mimi nilikuwa stendi ya Magufuli bus terminal pale. Nimekaa pale na mwamvuli wangu tukiwa mimi, Jessica Manji, Sekeli Jeyara, White Mapesa. Wote watu wa kanda ya wapi? Ya pwani kule. Tukiwa tunafanyia kazi yetu wapi? Pale Magufuli. Kuna watu walikuwa Temeke, kuna watu walikuwa sijui hapa Karume, sehemu tofauti tofauti. Kazi imefanywa na sisi wenyewe wananchi, sisi wenyewe wana Yanga kindakindaki, viherehere wa mbele mbele. Na kweli na uwanja umejaa, sio kwamba tumejaza uwanja sijui kwa ajili ya nani, kwa ajili ya fulani.
Kwamba sio kwamba tiketi zime
Na nikwambie madunduka walitegemea kwamba sisi, yani bila wao sisi hatuwezi kujaza uwanja. Lakini Yanga sasa hivi mashabiki wa Yanga wameelimika, mashabiki wa Yanga wamepevuka, mashabiki wa Yanga sasa hivi wamehamasika na kukata tiketi kabla ya siku ya tukio, kabla ya siku ya mechi, kabla ya siku ya sherehe, wanakata tiketi wanakata tiketi mapema. Kwa hiyo watu wamekata tiketi leo, unaona hapo wanajaa ndani, shughuli kama yote, lakini mambo kama haya huwezi kukuta jinsi mnavyo. Tupeni vibe, mimina kwenye mitandao, tumiminie humo kwenye mitandao, mimineni, mimineni kwanza ili vibe ili
Tutegemee nini sasa mle ndani leo? Tutegemee nini Kigelegele?
Hii nini inayomiminika ndani humo. Tuone jinsi watu wanavyomiminika. Sio kwa Simba si tu wakiwa wanaingia ndio mnashangaa mnazumu, anaenda amejumu sehemu amezumu. Angalia, unasikia hizo sio nyuki, hizo ni sauti za watu. Unasema utegemee nini?
Tutegemee nini kwenye tamasha la leo, kila ambacho wewe kama shabiki unatamani kukishuhudia, kwa sababu mmeshafanya matamasha mengi, lakini hili pengine linaweza likawa la kitofauti ama likawa kama yale yaliyopita.
Haliwezi likawa kama yaliyopita. Siku zote unavyoanza, inapofuata inabidi ufanye zaidi ya ulivyofanya. Kwa hiyo kwa kutokana na uongozi wangu wa timu yangu Young Africans, jinsi inavyokuwa inafanya mabadiliko kila siku kukicha, ninaamini ya leo itakuwa beta zaidi ya masherehe zilizopita. Itakuwa beta zaidi ya sherehe zilizopita. Nina msanii anaitwa nani huyu kutoka South Africa. Nina msanii anaitwa nani huyu ametoka Brazil. Nina msanii huyu Zuchu kutoka wapi? WCB. Zuchu ukifuatilia kwa wasanii wa sasa hivi kwa Afrika hii ni msanii ambaye sio level ya kitaifa, ni kimataifa.
Tunamaliza.
Ina maana Zuchu tayari pale unapomzungumzia Zuchu ujue yule ana pumzi yake ya ziada. Hasa ile pumzi ya ziada unaweza kushangaa imekuwa surprise. Ninamaanisha nani? Diamond Platnumz. Usije ukawa na wazo unachokiwaza wewe. Diamond si ndio?
Ndio mume wake
Sasa unaweza ukashangaa hapa surprise. Ndio maana namaanisha pumzi ya ziada, yani mtu wake wa ziada.
akaja.
Kwa mimi na imani leo itakuwa inakwenda kuwafunza
Mtia neno kwanza kuhusiana na mechi ya leo dhidi ya Bandari.
mechi ya leo. Mimi niwaambie wachezaji wetu bwana, nasemaje?
Mnafungulia booster au mali zitafichwa?
Yani mimi nasemaje? Sio kufungulia tu booster. Kuna msemo unaita mimina. Yani hapa ni kumimina tu. Wewe hakuna, hii ni mechi ya kirafiki sijui ni nini eti gusa gusa tu kila. Mimina kama ziwa goli 7 ngapi 10, wewe mimina. Kuna watu tunawawinda ili wajue kabisa wanajipangaje wanapokuja kukabiliana na sisi tarehe 16. Kwa hiyo wachezaji sijui kina Pacome, kina Boeri, kina Kante, Conte, mimina. Hakuna sija kusema eti hii mechi ya kirafiki tu. Mimina.